Alright, hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM. Karibu pate kuenenda kwa pamoja. And of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha na ningependa kushukuru Mungu kwa uongozi wake. Naam, nilianzia katika eneo moja ambapo basi kulitokea kisanga kimoja katika eneo la Ekalakala. Ekalakala kule Masinga, ambapo basi kuna kipusa mmoja kutoka hapa alipiga nduru marafiki zake walipomshauri asahau mpenzi wake kwa sababu jamaa alikuwa amechotwa na mwanamke mwingine jijini. Yani inasemekana kwamba demu huyo alidai jamaa alibadilisha mienendo yake majuzi tu, tabia iliyomuudhi sana, na alipojaribu kuulizia akagundua kwamba jamaa kumbe amechotwa. Naam, unajua kile kilifanya mwanadada apige nduru ni kwamba walikuwa wameahidiana. Unajua watu wakipendana wanafika mahali ahadi zinateremka kuteremka. Anamwambia unajua nitakununulia ndege, unajua nitakujengea, nitakufanyia, Kwa hivyo akawa amemrusha mistari, dada ameshaiva. Alafu baada ya kuiva anaambiwa ashachotwa. Ai, hata akiwa wewe alipiga nduru. Sasa utamsaidia? Na ukiwa rafiki yako utamsaidiaje? Na akiwa ni wewe utadu. Haya, ukitafakari hayo mpendwa msikilizaji, nikavuka mtazamaji, nikavuka moja kwa moja hadi kule Nyali, Nyali kule Mombasa. Mwanadada mmoja wa hapa anajuta kumpiga busu mume wa rafiki yake wakiwa katika karamu moja ambayo wawili hao walihudhuria, na inasemekana kwamba rafiki ya demu huyo hakuandamana na mumewe kwenye karamu hiyo kwa kuwa alikuwa amesafiri kwa shughuli za kikazi. Baada ya kulewa, demu huyo alikumbatia jamaa na kumpiga mabusu mbele ya watu, kisha akamwambia wangekuwa na wakati mzuri kwa kuwa mumewe alikuwa hayu. Yani unajua watu ajabu ajabu. Unajua hata ukifanya, unajua ni mbele ya watu, unajua amelewa, so anafikiria watu hawaoni, kwa hivyo akampiga busu tu mume wenyewe. Na akaangalia. Na saa hizo bahati mbaya huyu mwanadada hajakuja na mume wake, huyu mwanaume na hajakuja na mke wake, lakini unapata ni family friends. Ai, nakwambia wacha afikie mwenyewe, wacha afikie mwanadada kwamba mume wako alipigwa busu. Kile na ni marafiki, kile kilitokea. Wacha tu hapo please. Please. Haya, usijaribu kuvuka mipaka kwenda kwa wenyewe. Nikitoka pale basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Bomet mjini. Bomet mjini kuna akina dada wanaoishi katika ploti moja ya mji huu, waliungana kumkemea polo mmoja kwa mazoea ya kuamsha waume zao usiku wa manane, kuwataka washiriki mchezo wa patapotea. Huyu ni mwanaume ambaye ako na uraibu wa mchezo wa patapotea. Kwa hivyo inafika usiku wa manane anawapigia simu, wakati mwingine ananok, wakati anawaamsha ili wacheze patapotea. Surely usiku huyu ni mchawi ama usiku wa manane kucheza patapotea? Surely. Ama ni watu ambao wanakuwa very active at night, lakini during the day wako dull. Ai, surely. Haya, akiwa yeye ni mke wa huyu, hawa sio hawa wanawake walisema hapana, hii hatukubali iendelee, na wakampinga, wakamkanya. So sijui ata stop ama haya. Na mkitoka pale najiuliza mchana wote alikuwa akifanya ndio aanze kufanya usiku. Naam, kutoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Mufutu kule Bungoma. Mufutu kuna nofa mmoja mkazi wa hapa alisutwa na majirani kwa kuwaita kwenye kikao kujadili changamoto alizokuwa akipitia katika ndoa yake. Polo huyo alidai kwamba mkewe amekuwa kisirani kwani hataki kumzalia watoto zaidi hadi awaongezee wazazi wake mahari. Mama amefika mahali amekanya, ameka break, anasema mimi sitapata mtoto mwingine kama hutaongeza mahari kwa wazazi wangu. Yeah, in short, si kwamba jamaa hajalipa mahari. Amelipa, lakini mama anataka aongeze. Na kwa sababu anataka aongeze, anamwambia ulipe mahari kwanza ndio tupate mtoto mwingine. Ai, mama kuweka break anamcheza mzee, lakini nawe sasa mpaka huyu mzee ameita kikao kujadili matatizo yake. Kama mama amekupa suluhisho, amekupa alternative, anakuambia lipa mahari, si utafute kitu kidogo peleka. Hajakwambia upeleke kiasi gani. Hii pesa unatumia kulipa party, umealika watu wasuluhishe shida zako. Ungekuwa umenunua ng'ombe mmoja umepeleka, ama mbuzi umepeleka, peleka tu hata kidogo. Mama amesema, anajua uwezo wako. Ukiona mama amesema, anajua mzee unaweza. So please, acha za ovyo. Naam. Haya ndio haya yalifanyika wapi? Mufutu, Bungoma. Lakini mama nawe, watoto si ni wenu nyote? Kwani mahari, kwani malipo? Unapatia watoto kwa kulipa mahari? Hiyo nao pia ni dhana nyingine. Haya, nikimalizia nimalizia eneo la Tigania kule Meru, andoa Meru mpo, ambapo kuna kidosho mmoja wa hapa Alijuta Polo aliyekuwa mpenzi wake alipokataa wafufue uhusiano. Na habari zinasema kuwa kidosho huyo alikwamilia mubaba mpenzi wake alipokuwa hana chochote. Naam. Huyo mwanadada unajua iko hivi. Huyu dem walikuwa kwa uhusiano na huyu ndugu. Wakawa kwa uhusiano. Alafu jamaa akafika mahali akapoteza kazi. Alipopoteza kazi, demu huyo akaendea mubaba, mtu anajizea ambalo lina pesa. Baada ya kumwendea mubaba, amekaa kule, amekaa kule, sijui kumefanyika nini. Sasa anarudi kuambia huyu kijana, wakati ameona huyu kijana amerudi kupata kazi, maisha inaendelea, amerudi anasema, si wewe nilikuwa nakupenda, si tufufue mapenzi yetu. Hata akiwa wewe mtu alikuacha wakati huna, anaona sasa kitu kameingia, ndiye anarudi, akaendea mubaba, anarudi. Hii ni kukanyaga, mwambie kanyaga kubwa kubwa. Maana pia zikiniishia utatafuta mwingine. Shindwa, watu kama washindwe mfululizo. Anyway, akiwa wewe utadu ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi my friend. Lakini usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini. Tunapokiri na kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe. Haya, bye bye.